من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. As-sunnatu wal bid'a, sunna na bid'a. Hal fi dini bid'atun hasana? Je, katika dini kuna bid'a iliyokuwa nzuri? Aljawab, laysa fi din, hakuna katika dini bid'atun hasanatun, bid'a ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina lilokuwa nzuri. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah mtukufu aliye juu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekamilisha kwa ajili yenu dini yenu, kwa maana nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwa ajili yenu Uislamu kuwa ndio dini. Wa raditu, na nimeridhia, lakum, kwa ajili yenu nyinyi, alislam Uislam, dina, kuwa ndio dini. Suratul Maida aya nambari 3. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa kullu bid'atin dalalatin, na kila bid'a ni upotofu. Wa kullu bid'atin dalalatin, na kila bid'a ni upotofu. Wa kullu dalalatin fi nnar, na kila upotofu pahala pake ni motoni. Wa kullu dalalatin fi nnar, na kila upotofu mahala pake ni motoni. Sahihun, hadithi ni sahihi. Rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad wa ghayruhu, na wengineo. Ma hiya albid'atu fi din, ni ipi bid'a katika dini? Ma hiya albid'atu fi din, ni ipi bid'a katika dini? Albid'atu fi din, bid'a katika dini, hiya nayo ni aziyadatu fihi, ni kuzidisha ndani yake. Aziyadatu fihi ni kuzidisha ndani yake, au nuqsan, au kupunguza. Bid'a katika dini maana yake kuzidisha ukaja na kitu ambacho kilichokuwa kimezidi hakipo katika dini, au nuqsan, au kapunguza yale ambalo kwa imekuja wewe ukapunguza ukafanya kinyume na vile ambavyo alivyokuja. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, munkiran ala almushrikina bid'ahum, hali ya kuwakanya na kuwagombeza na kuwakataza washirikina zile bid'a zao. Amesema katika sura Shura aya nambari 21, am lahum shurakau, au wao hao wana washirika, shara'u lahum, wamewawekea sheria, minad-dini, katika mambo ya dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, mambo ambayo Allah hajaidhinisha. Am lahum shurakau, au wao wana washirika hao, shara'u lahum, wamewekea sheria wao, minad-dini, katika dini, mambo ambayo lam ya'dhan bihi Allah, mambo ambayo hajaidhinisha Allah, kwa maana hajatolea ruhusa. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote ambaye atakayezusha katika jambo letu hili, lipi la dini? Manake amrina, jambo letu la dini, ma jambo ambalo laisa minhu, kwa maana akazusha jambo ambalo laisa minhu, halimo katika hiyo dini, fahuwa raddun, basi jambo hilo litarejeshwa kwa huyo mtu ambaye alikuwa amezushwa, hatulipwa. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imeafikiwa na Imam Bukhari na Muslim. Raddun maana yake ghairu maqbul, si lenye kukubalika, kwa maana lolote lile ambalo mtu atakalolizusha likawa halipo katika dini, basi jambo hilo litakuwa si lenye kukubalika. Kwa hiyo mtu anaweza kaja akaanzisha rakaa mbili akasema kwamba hizi rakaa mbili za sunna, lakini zikiangaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazifundisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa la bida na mtu ataandikiwa dhambi, pamoja na kwamba rakaa mbili ameswali, lakini rakaa mbili hizo hajaja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali la 58, hal fil islami sunnatun hasanatun, je, katika Uislamu kuna mwenendo uliokuwa mzuri? Hal fil islam, je, katika Uislamu sunnatun hasana, kuna mwenendo uliokuwa mzuri? Naam, fil islami sunnatun hasana, katika Uislamu kuna mwenendo uliokuwa mzuri. Waqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam, yoyote atakayehuisha katika Uislamu sunnatan hasanatan, mwenendo uliokuwa mzuri, falahu ajruha, basi mtu huyo atakuwa na ujira wake. Yoyote ambaye atakayehuisha mwenendo katika Uislamu, mwenendo uliokuwa mzuri, falahu ajruha, basi mtu huyo atakuwa na ujira wake katika jambo hilo. Wa ajru man amila biha, na ujira wa yule ambaye atakayefanyia kazi, man ba'dahu, wale ambao watakokuja baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, pasi na kupunguka ujira wao chochote kile. Maana wewe umehuisha mwenendo uliokuwa mzuri ambao Mtume swalla sallam amefahamisha, kwa hiyo ukauhuisha mpaka ukafahamika. Kwa hiyo wale uliowafahamisha wakafanyia kazi. Kwa hiyo wewe kule kuhuisha kwako umeandika thawabu, akisha wale ambao walikuwa wanafanya kazi pia na wewe unaandika thawabu kwa kule kufanyia kazi wale watu. Pasi na hawa wafanyaji kazi, yani wakawa wamepunguziwa katika ujira wao, wanalipa ujira wale yale matendo ambao walikuwa wameyafanya, lakini wewe kwa sababu kuna watu wanafanyia kazi kile ambacho ulichokuwa Umekihuisha basi na wewe unaandika ujira, kwa maana utakuwa ni mtu ambaye mwenye kupata ujira uliokuwa mkubwa sana. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari. Mata yantasiru almuslimuna, wakati gani Waislamu watapata nusra, watapata ushindi? Mata yantasiru almuslimuna, wakati gani Waislamu watapata nusra, kwa maana ushindi na kuokolewa kutokana na kila mitihani na mabalaa. Jawabu, yantasiru almuslimuna, watapata ushindi wa Islam idha raja'u ila tatbiki kitabi rabbihim, pale watakaporejea katika kukifanyia kazi kitabu cha Mola wao. Idha raja'u, watakaporejea ila tatbiqi, katika kukifanyia kazi kitabi rabbihim, kitabu cha Mola wao, wa sunnati nabiyihim, na sunna za mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhadhu binashri tauhidi, na wakashikamana na jambo la kueneza tauhidi. Wa akhadhu binashri tauhidi, wakashikamana na jambo la kueneza tauhidi. Wahadhiru mina shirki, na wakatahadharisha, wakachukua tahadhari na kutahadharisha wengine kutokana na shirki, ala ikhtilafi madhahirihi, kwa kutegemea zile tofauti ya madhari zake. Kwa maana zile sehemu zote unajua kwamba hizo ushirikina itategemea na ile shakli ya ule ushirikina, ile dhahiri yake, basi mtu akachukua tahadhari na akajiepusha na sehemu hizo. Wa aaddu, na wakawafanyia uadui, liadaihim, au wa aaddu, na wakajiandaa, ndio maana ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Wa aaddu, na wakajiandaa, liadaihim, kwa wale maadui zao, mastata'u, kwa kadri wawezavyo, min quwwatin, kutokana na nguvu, kwa maana wakaandaa kwa uwezo wao wote yani. Wa aaddu, na wakaandaa, liadaihim, kwa ajili ya maadui zao, mastata'u, kwa kadri wawezavyo, min quwwatin, katika zile nguvu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, in tansurullaha, ikiwa mtamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, yansurukum, na yeye atakunusuruni. Kwa hiyo ikiwa kwamba watu watamnusuru Allah kwa kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake, ndio kumnusuru Allah, na yeye Allah atakunusuruni. Wa yuthabbitu aqdamakum, na atathibitisha miguu yenu, kwa maana mtakuwa imara katika dini. Suratu Muhammad aya nambari 7. Waqala aidan, na akasema Allah vile vile, wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah amewaahidi wale ambao walioamini, minkum, miongoni mwenu, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, layastakhlifannahum fil ardi, layastakhlifannahum fil ardi, kwamba Allah atawatawalisha katika ardhi, kwa maana atawapa ukhalifa na atawatawalisha na atawapa madaraka katika ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama vile ambavyo walivyowatawalisha wale ambao waliopita kabla yao, kwa maana akawapa utawala na akawa ndo wanasimamia dunia nzima. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atamakinisha Allah kwa ajili yao, kwa maana ataiwezesha kwa ajili yao ile dini yao, alladhi ambayo irtada lahum, ambayo Allah ameiridhia kwa wao ndio washikamane nayo dini hiyo, dini ya Uislamu, kwa maana ataipa nguvu dini ya Uislamu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia wao, kwa maana atawabadilisha wao kutokana na hofu yao kuwa ni amani, kwa maana wao walikuwa wanaishi katika hali ambayo ya dhiki, katika hali ambayo ilikuwa si nzuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilisha, ataweka katika hali ambayo ilikuwa ya amani. Yaabudunani, ikawa sasa watu hao wananiabudia mimi, la yushirikuna bi shay'a, na akawa kwamba hawanishirikishi mimi na chochote kile. Kwa leo tufikeni hapo, Allahu a'lam.